Yeah, bana, leo kwenye Bongo Story nitakupitisha, nitakujuza kile, nitakupa zile update zote ya kile kilichojiri pale Warehouse Masaki kwenye usiku wa jana wa Mr. T-Touch, lakini pia outside the country nitakupitisha pale nchini Nigeria, Lagos. Nitakwambia kuna story ambayo ina trend sasa hivi inamhusu mtu mzima Joeboy. Kama tunavyojua bana, Joeboy unataka kujua amefanya nini, nini kimetokea kutoka kwake, nitakujuza hapo. Sasa tukianza kwenye Bongo Story bana, leo jana kwenye usiku wa Mr. T-Touch pale Warehouse Masaki tuliona kwamba party ilikuwa kubwa sana, lakini pia ukiangalia list ya wasanii ilikuwa kubwa sana. Mtu mzima Darassa alikuwepo, lakini pia Billnass, Bill Sepewis alikuwepo pale vile, lakini Dulla Makabila pia alikuwepo. Lakini story kubwa, ukiangalia katika moja kati ya wiki zilizopita tumeona kwamba Dulla Makabila aliweza kumake headline na kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na trend sana kuhusiana na ndoa yake ya mwanzo, na kama tunavyojua sasa hivi kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinaongelewa sasa. Sasa pale nataka tumsikie Dulla Makabila. Kuna kitu alikikanusha kwa sababu back in the days pia tumeona kwamba kuna party ambayo iliandaliwa na tukamuona Rushyna yuko ndani pale. Sasa tukawa watu wakajui, comment zikawa nyingi sana, watu wakawa wanajiuliza kwamba mwamba amebadili tena mazingira fulani au vipi, au ndo kuna reaction ambazo zinafanyika. Sasa twende tukamsikia Dulla Makabila. Kuna kitu ambaye amekisema hapo kuhusiana na hii couple mpya ambayo yuko naye sasa hivi kwamba huyu Rushyna ni dada yake au kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea hapo katikati. Dulla Makabila huyo hapa.
Nimefurahi, familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa. Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushyna akiwepo. Dada yangu mimi ni kaka yake. Tunaanza hivyo hivyo. Hiyo unasema wewe, mimi sina mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua mimi sio mtu wa kona kona. Mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi. Kwa ningeongea tu baadaye. Mimi na Rushyna kuna moja mbili tatu. Sasa. Yeye anataka kama dada yangu, eleweni hivyo.
Kwa mwezi wa 10, mwezi wa pili huu tarehe 14 nani amerequest mpaka sasa hivi?
Abe?
Nani amerequest kwa Dulla Makabila February Valentine Day?
Bwana, bado ndugu yangu.
Ah, Dulla. Dulla, tuambie ukweli ndugu yangu.
Bado. Bwana
Birthday juzi tumeona unalishwa keki mdomo kwa mdomo ujue.
Tumeshangazwa. Lini hiyo?
Juzi juzi tu hapa, yani ni jana niseme.
Juzi imeandikwa tu. Unajua hao matukio ni ya kitambo.
Tumeona unalishwa keki na dada yetu yupo pale.
Hao matukio ni ya kitambo sana. Mimi najua hiyo clip na miaka mingi sana.
Na inasemekana yule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano hata kipindi ambacho ulikuwa kwenye ndoa.
Yeah bana, hicho ndo alichokisema Dulla Makabila jana pale kwenye usiku wa Party with T-Touch. Bana, kuna mambo mengi ambayo amezungumzia, lakini pia kubwa ambalo amelizungumzia jana ni kuhusiana na project yake mpya ambayo itatoka mwanzoni mwa Februari. So tunavyojua kwamba Dulla Makabila ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana, na ukiwa unataja A list ya wasanii wa Singeli hapa kibongo bongo ambao wanakinukisha kinoma noma, basi lazima utamweka Dulla Makabila katika hiyo list. Lakini pia kubwa ambalo alisema jana ni kwamba kuna video ambayo inatoka, inaweza katoka mwezi huu. Sasa hatujui ni video ya furahi au vipi, lakini meneja yake pia tuliongea naye pia naye akasema kwamba alidhihirisha kwamba kabla hii wiki haijaisha basi video ya Furahi itakuwa imeshatoka. Lakini ukipita katika mjini YouTube pale, video ya Furahi bado inafanya poa sana, bado ipo trending pale namba 2 I think. Na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa this time ni kwamba watu wanamchukulia Dulla Makabila katika angle fulani ya tofauti, kwa sababu amekuwa ni msanii wa Singeli ambaye ana push sana huu muziki wa Singeli na unaheshimika kwa design yake. Lakini pia ukiangalia moja kati ya comments za mashabiki katika ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila ni wanamuataki kwamba wewe Dulla Makabila, hizi trending zinazoendelea za kwamba sijui umefanya hivi, umerushiwa njiwa nini na nini, hivi vitu vinakuaje? Na kati ukiangalia wewe ni msanii ambaye of course unajitegemea, unafanya muziki wako mzuri na unaenda viral sana. Ukiangalia project zako za nyuma, ni zinaenda poa sana. Kwa nini usiachane na haya mambo yote ya udaku ukabaki tu kwenye kufocus na muziki wako? Moja kati ya kitu ambacho Dulla yeye amekisema pia ni kufurahisha game. Unajua game ikiwa imepoa tu bila mambo kama hizo, huenda kitu kingine akiendi. Sasa huyo ni Dulla Makabila, lakini pia tulipiga story na Mr. T-Touch mwenyewe, mwenye show yake aliongea, lakini pia alifurahi kulingana na mashabiki walivyomsupport, lakini pia wasanii ambao wamefanya nao kazi since long way. Lakini pia ukiangalia katika list ya wasanii ambao ilikuwepo pale jana, mzee wangu, lazima utajiuliza kwamba Mr. T-Touch ni mtu ana aina gani. Lakini pia moja kati ya kitu kikubwa ambacho kili happen pale Warehouse Masaki kwenye usiku wa Mr. T-Touch ni kuwepo kwa baadhi ya wasanii ambao Wengi sana ni wa hip hop, lakini pia wengi sana ni ma legend. Msanii kama Darassa ni msanii ambaye ameanza kufanya naye kazi kitambo sana. Ukiangalia mangoma yao ya kitambo ya miaka 2016, 17, ma hit song yote ya Darassa unayojua wewe, Mr. Titus kaweka mkono wake hapo. E bana, hiyo ni Bongo Story. Sasa nikupeleke mpaka nchini Nigeria. Nimekuletea story ya mtu mzima Joeboy. E bana, kama tunavyojua Joeboy alikuwa anafanya kazi na Empower, na Empower ni moja kati ya record label ambayo inajihusisha na kazi za usambazaji wa muziki, lakini pia inasupport baadhi ya wasanii wengi sana. Ukipita katika mtandao wa Instagram kwenye page mbalimbali pale nchini Nigeria, wameweza kumention kwamba Joeboy sasa hivi hafanyi kazi tena na Empower, lakini amejiunga na moja kati ya shirika la kusambaza kazi za muziki duniani la Warner Music. Sasa hii imeenda viral sana kwa sababu Joeboy hii ilikuwa ni kama familia yake Empower. Unajua ukiwa unataja Empower, yani Empower platform ya au record label ya kusupport kazi za wasanii wa muziki ni kama hapa kibongobongo labda tukasema Ziki Media au tukasema labda record label kubwa yoyote ambayo inafanya poa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wamekiongea sana, lakini pia ukiangalia Empower watu wameanza kumjua Joeboy kwa hii record label ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, lakini pia ukiangalia hata katika project zake kubwa kama Alcohol, project kama Body and Soul, project kama Beginning, zote zimeanza kumpa umaarufu Joeboy kipindi anafanya kazi Empower. Sasa nataka uniambie comment yako hapo kwamba huku alipoenda, alipo move on, huko ndo kutaenda kumpa maani, kutaenda kumpeleka juu kabisa katika kukuza industry ya muziki wake au kutamdidimiza. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz, lakini pia unaweza kufollow account yetu ya Kilwa Online TV hapo Instagram, utakuwa umetisha sana. Bana, see you next time. Bye bye.